Lakini ndugu zangu Wazingiziwa sokoni, lazima tuwe wa kweli. Sisi tuna eneo kubwa, tumeshawekeza, lazima tuhakikishe tunashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha ili soko linaendelea na linakuwa sehemu ya kitovu cha biashara ndani ya kata yetu ya Zingiziwa. Mimi napenda kuambia ukweli. Wazalamu wanasema vilongwa mbali mbali.
Tendwa
Tunaona namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyoendelea kutatua changamoto zetu. Kwa ni waombe ndugu zangu wafanyabiashara, cha kwanza tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. 2024 tunaenda katika uchaguzi. Akili ndogo, wakati tunasoma tuko level, tulikuwa tunasema ng'ombe haendi kuchungwa siku ya mnada, yani hata shiba. Leo nyinyi ni mashahidi. Tumejenga shedi na mlikuwa mna wakati mgumu sana. Tunajenga shedi milioni 175, hii milioni 130, lakini tumejenga kituo cha afya milioni 570. Hospitali zahanati Nzasa pale milioni 250, Zogowali elimu msingi sekondari zaidi ya bilioni 1.7, barabara ya kiwango cha lami toka Chanika mwisho kwenda mpaka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais zaidi ya bilioni 1. Lakini tuna ujenzi mkubwa wa tanki la maji kule Somero. Yote haya yanafanywa ndani ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mengi. Ni vyema sasa kwenda kutangaza ile miradi. Nisikitike baadhi ya mitaa na baadhi ya kata huko nimeona Uzaramuni. Sasa hivi tunaenda katika uchaguzi, viongozi wa kisiasa wanaenda sehemu ya changamoto. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi, nendeni katika miradi iliyotekelezeka. Leo ukienda kuwatonesha wananchi, ukaenda kuwaonyesha kero, una shedi nzuri kama hii, una ofisi ya serikali ya mtaa, una kituo cha afya zaidi ya milioni 500, una barabara ya kiwango cha lami, una ujenzi wa mashule. Leo ukienda kuwaonyesha kero, wewe utakuwa msaliti ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ifikie hatua tujue nini tunakisema ndani ya 2024 na nini tutakisema ndani ya 2027. Nikuombe bosi wangu mwenezi, kwa majina uliopewa na babako mzazi Omari Mlewa, tunakuomba yale mliotutuma tukayafanye. Nikuombe kupitia mjadala huu, nenda kayatangaze, waonyeshe kwa macho, ona kituo cha afya kile Nzasa, ona kituo cha afya kile Zingiziwa, ona ujenzi wa mashule, ona shedi, ona choo cha kisasa kile, barabara tunakuja kutengeneza. Wajamani, mimi nawashukuruni sana. Kipekee injinia, elezea mradi kwa kifupi, jigaranti kwa wananchi hawa. Sitaki kesho nije niulizwe mimi. Mimi nitaruka na wewe. Mimi kawaida yangu naruka na watendaji. Kwa mimi nitaruka na wewe. Waambie time and frame ni lini watatoka katika sehemu hatarishi, wataenda katika sehemu salama kwa niaba ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nipende kumiahidi tu kwa kazi hapa, mkataba wake kwa fundi ni miezi 3, amini siku 90 kuanzia leo. Ila sisi kwa uzoefu wetu tunaamini kwa kazi ya shedi na spidi ambazo tunazo sisi, tunaamini ndani ya mwezi mmoja na nusu hadi miwili hii kazi itakuwa ishakamilika. Tumeshamigeia nyie upande wa watumiaji, mpange matumizi yenu. Baada ya mradi kukamilika, sisi itakuwa tushamaliza jukumu letu. Tunawapa wale user department ambao ni uongozi wa soko, sasa wao ndo watapanga matumizi.